Fahunaka naw'anu min ar-ru'ya, ziko aina mbili za kuona. Ar-ru'yatu al-ainiya, aina ya kwanza ni kuona kupitia macho, kwamba unaweza kuona kitu kilichoko mbele yako kwa sababu ya macho yamekusaidia kuona. Lakini pia kuna ar-ru'yatu al-imaniya, lakini kuna kuona kwa imani, na kuona kwa imani ni kupitia moyo. Hiya an tu'mina kaannaka tara ma huwa ghaibu amama. Kuona kwa moyo ni kuona kwamba unaweza kukiona kitu ambacho hakiko mbele yako, kitu ambacho hakipo katika utambuzi wa kawaida kupitia viungo vya hisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba, ghafla akaingia mtu, ni hadithi ndefu anaisimulia Umar ibn Khattab. Yule bwana akaingia msikitini moja kwa moja akaenda kukaa mbele ya Mtume, akaegemeza, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, akaenda kuegemeza magoti yake pamoja na magoti ya Mtume, na akaweka mikono yake katika mapaja ya Mtume, alafu akaanza kumuuliza baadhi ya masala mengi, kamuuliza. Mwishoni akamwambia fa akhbirni anil ihsan, na kuomba unieleze kuhusu ihsani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu yule, al-ihsan an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Ihsani ni kumwabudu Mola wako kama unamuona, kwamba pale unapokuwa umesimama humuoni kwa macho, lakini tara biqalbi, utakuwa unahisi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wako, unamuona Allah mtukufu yuko mbele yako. Ndio kuona kwa nini? Kwa moyo. Unaposimama hapa kwenye kusali unasema iyyaka na'budu. Iyyaka ni kwamba unahamisha kisichokuwepo kukileta mbele ya macho yako, kwa sababu hiyo ni dhamirul ghaib. Unatakiwa useme iyyahu na'budu, ni yeye tu ndiye tunayemwabudu. Lakini ukisema iyyaka na'budu, unasema kwamba hakika wewe tu ndiye tunayekuabudu, yani kama vile unazungumza naye wakati huo fi hadrati subhanahu wa ta'ala, unachukulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yako na unazungumza naye. Huko ndio kuona. Kwa hivyo tunapozungumzia sifa ya imani, ni sifa inayokupelekea kuviona vitu kwa kupitia moyo wako. Ndio maana tastati'u an ta'kula wa tashraba ba'idan an uyuni nnas, kwa sababu ya kuamini kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia macho yako, au kama Mtume alivyosema, in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni basi yeye anakuona. Ndio maana una uwezo, unaweza wewe ukaenda sehemu ya mbali ya mji pembeni kabisa huko, ukala ukanywa na ukafanya mambo yako mengine na ukarudi hapa, watu wote tukajua umefunga. Lakini umeamua kuacha kula, umeamua kuacha kunywa na matamanio mengine, japo ungeweza kufanya hivyo mbali ya macho ya watu, umeshindwa kufanya hivyo kwa sababu unajua unamuona Allah mtukufu kwa kupitia kuona kwa imani, au yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ndio maana Allah mtukufu akasema as-sawmu li, saumu ni yangu, kwamba saumu ni jambo la siri, anayejua uhakika wa saumu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu. Unaweza ukawa hukufunga na watu wote wakajua umefunga, kwa sababu ni jambo la siri kati yako wewe na Allah mtukufu. Lakini umeacha matamanio yako, umeacha vyakula vyako, umeacha vinywaji vyako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anasema yeye ndiye mwenye kulipa malipo. Kwa la kwanza tutalozungumzia kuhusu saumu ni kwamba kwanza inatangulia sifa ya imani, na pale Allah mtukufu anapotaka kuzungumzia mambo mazito ambayo utekelezaji wake unahitaji imani. Kwa hiyo swala la saumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inatangulia imani, kwa sababu imani inakufanya uone kwa macho, na huku ni kuona kwa yakini, uone kwa moyo, na huku ni kuona kwa yakini zaidi kuliko kuona kwa macho. Yupo binti mmoja alikuwa amekaa na baba yake, kimeletwa chakula. Binti huyo anaitwa Rabia. Akamuuliza baba yake, amin halalin huwa am min haram? Baba yangu, binti wa miaka 6 anamuuliza baba yake, chakula kiko mbele yake, baba yangu, hiki chakula ni cha halali au ni cha haramu? Baba mtu akaamua amchallenge binti yake kwa kumuuliza kwamba araaiti in kana min alharam walam ajid ghairahu famadha asaki an tafala. Sema binti yangu, hebu niambie, Chakula kilichoko mbele yetu ndio cha haramu, na baba yako sina uwezo wa kupata chakula kingine zaidi ya hiki. Nini utafanya? Nini utafanya? Binti wa miaka 6 kwa imani aliyonayo anamwambia baba yake, asbir ala jui dunia, nitasubiri juu ya njaa ya dunia. Kusubiri kwangu njaa ya dunia ahwanu alayya min an asbira ala adhabi nari yawm al-qiyamah. Nasema kule kuivumilia, subira ya kuvumilia njaa ya dunia ni rahisi kwangu, na imudu ni nyepesi na ni afadhali kwangu. Sina uwezo wa kusubiria maumivu ya adhabu ya moto wa jahannam siku ya Kiyama. Nini ni msukumo wa imani kwa binti huyu? Ndio msukumo unaowafanya Waislamu duniani kote waache vyakula vyao, waache vinywaji vyao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara sada, fasiyamu khairu madrasatin tudhakkirukum daiman bijalali al-a'mal wa karimi al-khisal wa tahliyati li akhlaqi al-islam. Ndugu zangu, swala la pili ambalo ni swala la saumu. Saumu ni chuo bora, saumu ni shule nzuri, saumu ni madrasa inayotukumbusha daima kuhusu matendo yaliyokuwa mazuri. Leo Waislamu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya 11. Utaona wamejipamba kwa sifa za Kiislamu, wanafanya matendo yaliyokuwa mazuri, wanasoma Qur'ani, wanasimama kusali visimamo mbalimbali ikiwamo tarawih na visimamo vya usiku, wanafanya tasbihati, wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na wamejipamba kwa tabia za Kiislamu. Leo unaweza kutazama television ukashtuka, ni mtangazaji uliyekuwa unamuona kila siku, lakini hukujua kama Muislamu. Binti wa Kiislamu leo ndio unagundua kumbe na huyu Muislamu kajipamba sasa kwa mavazi yanayompa taswira ya muonekano wa Kiislamu. Na ndivyo ilivyo mabarabarani. Kuna wengine tulipishana nao miezi 11 hatukujua kama ni Waislamu, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumegundua kwamba kumbe na hawa ni Waislamu wenzetu. Ramadhani ni chuo kinachotukumbusha daima kutenda yaliyokuwa matendo mema, lakini pia kujipamba kwa tabia njema, ikiwamo pia kutoa sadaka. Kutoa sadaka mwezi wa Ramadhani, wale waliojaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanafanya sadaka mbalimbali kuwasaidia ndugu zao. Na hivi aliulizwa mmoja katika watu wenye hikma, limadha sharaha Allahu siyam, hivi kwa nini Mwenyezi Mungu ameiweka saumu? Faqala liyadhuqa alghaniyu ta'ma alju'i fala yansa alfaqir. Anasema hekima ya kufaradhishwa saumu, hekima ya kufaradhishwa saumu ni kwamba matajiri nao waonje ladha ya njaa, kwamba Mwenyezi Mungu amewajalia mali, hawana shida wala hawana namna yoyote ya kukosa chakula, wanakula wanachokitaka, uwezo huo wanao, hawana, hakuna kama si saumu pengine wasingeweza kuijua njaa. Kwa hiyo inaletwa saumu na wao wapate ladha ya njaa ili wasimsahau maskini. Katika hadithi mashuhuri wanasema kana Nabiyullah Yusuf yasumu yauma wa yuftiru yauma. Anasema Nabii Yusuf alikuwa anafunga siku moja anakula siku moja. Fasalahu ahadu wuzaraihi, mmoja katika mawaziri wake akamuuliza, ya Nabii Allah, lima tuktiru min asiyami wa khazainul ardi baina yadayk, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unafunga sana na hazina yote ya Misri hii iko chini yako? Akasema, naam, ninafunga sana ili nisimsahau mwenye njaa. Kwa hiyo saumu pia ni wema, unatukumbusha namna ya kuwakumbuka ndugu zetu wale wasiokuwa na chochote katika miezi hii. Laqad dakhala ahadu al-ashkhas ala rajulin min as-salihin wa qala lahu uridu an a'rifa ana min ahli ad-dunya am min ahli al-akhirah. Yuko mtu mmoja aliingia kwa mtu mwema. Alipoingia kwa mtu mwema akamwambia, hebu mtazame vizuri, unanionaje? Mimi ni katika watu wa duniani au unavyoniona unaniona kama ni mtu wa akhera vile? Mtazame vizuri. Yule mtu mwema akamwambia, akamjibu kwa kumwambia, inna Allaha arhamu biibadihi. Anasema yule mtu mwema alipomtazama akamwambia, sikiliza, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma sana kwa waja wake. Huruma ya Mwenyezi Mungu, falam yaj'al mawazinahum fi aidi amthalihim. Huruma ya Mwenyezi Mungu imepelekea kwamba kipimo cha matendo ya mtu hakiko kwenye mikono ya mtu mwenzake. Huruma ya Mwenyezi Mungu kwamba kipimo cha kujua matendo Mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukiweka kwenye mikono ya watu, bali famizanu kulli insanin fi yadi nafsi, bali kipimo cha matendo ya mtu kiko mikononi mwake mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira, bali kila mtu anajijua ndani ya nafsi yake, hata kama ataleta viapo. Yule anasema kwa nini? Kwa sababu liannaka tastati'u an taghusha nnas, ni rahisi wewe kuwaongopea watu, ni rahisi kuwadanganya watu, lakini sio rahisi kujidanganya mwenyewe. Kwa sababu huna uwezo wa kujidanganya, wewe utakuwa unajijua vizuri kwenye matendo yako kuliko mtu mwingine. Yale unayoonyesha watu pengine si ukweli ulivyo. Mizanu fi yadayhi. Huyu mtu mwema anamwambia yule bwana, kipimo cha matendo yako kiko mikononi mwako. Tastati'u an ta'rifa anta min ahli dunya am min ahli al-akhirah, wewe mwenyewe ndio unaweza kujua kwamba ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni kabla ya kumuuliza mtu mwingine. Kwa nini? Akasema sababu idha dakhala alayka man yu'tika mala wa dakhala alayka man ya'khudhu minka sadaqa fa bi ayyihima tafrah. Akamwambia akija mtu kwa kukuletea mamilioni ya fedha na akaja mtu anahitaji kwako sadaka, yupi kati ya hawa watu wawili utakayefurahi? Yupi atakayekufurahisha? Kati ya anayekuletea mali na yule anayekuja kuchukua kwako sadaka, yupi utakayemfurahia? Fasakata rajul, yule bwana hakujibu chochote. Huyu mtu mwema akaendelea kumwambia, idha kunta tafrahu biman yu'tika mala fa anta min ahli dunya, ikiwa atakufurahisha mtu anayekuletea mali, anayekuletea pesa, akakufurahisha huyo, basi tambua tu wewe ni katika watu wa dunia. Wa idha kunta tafrahu biman ya'khudhu minka sadaqa, na kama atakufurahisha mtu aliyekuja kwako kuomba sadaka, anayekuja kuchukua kwako sadaka, ukafurahi kwa yeye kuja kuchukua sadaka, fa anta min ahli akhirah, basi jua tu wewe utakuwa ni katika watu wa akhera. Kwa nini? Kwa sababu fa innal insana yafrahu biman yuqaddimu lahu ma yuhibbu, kwa sababu kawaida na maumbile mtu hufurahishwa na anayemletea kitu anachokipenda. Anapokuletea mtu unachokipenda lazima atakufurahisha. Ndio tunachozungumzia hapa ni sadaka. Kwa hiyo yule mwanachuoni akaendelea kumwambia kwamba falladhi yu'tika mala yu'tika dunya, anayekuletea mali huyo anakupa dunia. Walladhi ya'khudhu minka sadaqa yu'tika al-akhirah, anayekuja kuchukua kwako sadaka huyo anakuletea akhira, huyo anakuletea akhira. Fa idha kunta min ahli al-akhirah, ukiwa ni katika watu wa akhira, fafrah biman ya'khudhu minka sadaqa akthara min farhika biman yu'tika mala. Ukiwa ni mtu wa akhira, anayekuja kuchukua kwako sadaka atakufurahisha zaidi kuliko yule anayekuletea mali. Kuletea mali. Jipime mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa bahati mbaya, baadhi yao wanaweza kuwa wanatumia saumu pia kama sehemu ya kujitafutia riziki zao. Baadhi yao wanaweza kuwa wanatumia kama tu sehemu na wenyewe, nimefunga bwana iftari. Sometime unaweza ukahisi kero kutokana na namna ambavyo wanawakimbilia watu, wewe unahisi tabu. Wanapowakimbilia watu, wewe tu unayeangalia vile unaona, mbona kama unajidhalilisha, wewe unahisi tabu. Je, yule anayeombwa anajisikia? Ina maana inawezekana wale wanaoombwa wakawa wanahisi kero zaidi, imekuwa kero sasa, manake ilikuwa tu kule kutoa.